Mabingwa.
Oya. Yaani mpaka tumezoea masuala ya ubingwa, tumeizoea sasa hivi.
Kuna ile nyimbo nasikia wengine wanaimba mnasema mnakuja kama mabingwa.
Nilijua utakosema zombi.
Si mabingwa.
Tunakuja kama mabingwa, barida hiyo imekaa poa. Bwana, mara ya sita mfululizo.
Raha ya kumfunga mtani.
Mara ya sita mfululizo. Sio kama anapenda mtani, sio kama anapenda.
Ila
Quality nayo inaamua.
ya wachezaji
Uwekezaji unaamua. Quality ya wachezaji aliyekuwa nao Yanga, ya kwanza kapigwa akasema ya pili unifungi. Ya pili kapigwa akasema ya tatu unifungi. Ya tatu kapigwa akasema ya nne unifungi. Ya nne kapigwa akasema ya tano unifungi. Ya tano kapigwa akasema ya sita unifungi.
ana nini?
Kala chuma ya sita leo. Ya sita leo mtani nimekushona ya sita. Una nini cha kuongea? Yaani shabiki wa Simba nikimsikia anaongea sasa hivi, naomba kamata ndani, kamata tia ndani.
Mmeweka historia hiyo.
Maana atakuwa ni usugu wa kupitiliza. Huo ni usugu uliopitiliza. Yaani kama utapigwa leo, leo ulivyopigwa afu bado unaongea, we ni sugu ulioshindikana.
Kwanza kuniambia Baraka, kwa namna hii huu ndo mmeuanza mwanzo kusanya makombe.
Bwana, yani nishakwambia Yanga wakishaliona kombe, baba ujue una chako, wanabadilika.
Wanabadilika.